Katika muda wa chini ya miezi 6, wanahabari tofauti wamejeruhiwa na maafisa wa usalama wakati wa uangaziaji wa matukio tofauti. Wengine waliwahi kufukuzwa katika hafla na baadhi wamezuiliwa kuingia katika maeneo muhimu kupata habari, ikiwemo bunge la kaunti. Wakati wa dhuluma hizo, wote walikuwa wamejitambulisha vyema kama wanahabari. Jumapili tarehe 19, wanahabari wa The Standard Group Daniel Chege na mpiga picha Peter Kimani walijeruhiwa na maafisa wa GSU walipokuwa wakiangazia maandamano ya eneo bunge la Molo. Daniel Chege alipata majeraha kwenye kichwa na mkono wake wa kulia.
And we recorded one of the police officers throwing a stone at one of the protesters. I think they were angered with that and they came at us kwa gari yetu. They attacked our colleague, that is Peter Kimani. Walimgonga na kwa mgongo. And then they came after me. I was at the co-driver's seat, tried to pull me out of the car. Wakanirarulia shati and they hit my hand yenye iko injured.
Chege na Peter ni miongoni mwa baadhi ya wanahabari ambao wamefanyiwa ukatili na maafisa wa usalama chini ya miezi 6 iliyopita. Mwenyekiti wa muungano wa wanahabari jijini Nakuru, Joseph Openda, amesema matukio hayo huenda ni njama ya kuwanyamazisha wanahabari huku uchaguzi wa mwaka wa 2027 ukikaribia.
They are making the work of informing the public very difficult, because we feel this is not only illegal but also an affront to press freedom. We are concerned that the officers involved are able to or are targeting journalists who can be well identified, some of them wearing their press jackets, but these officers will just take it upon themselves to attack these journalists.
Openda pia amesema uhuru wa wanahabari uko hatarini kutokana na ukosefu wa haki kwa wanahabari waliojipata katika visa kama hivi. Mmoja ni mwanahabari wa Kameme Wanjeri Kariuki aliyepigwa risasi mwaka jana na bado anapigania haki yake. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa kuhusiana na ukatili huo.
So we cannot rule out the fact that some leaders could be colluding with these police officers and giving instructions to officers to target journalists as the easiest option according to them.
Joseph Mecha, mratibu wa MCK katika eneo la Bonde la Ufa, amesema japo maafisa wa polisi wamepokezwa masomo kuhusiana na jinsi ya kushirikiana na wanahabari, bado ukatili unaendelea, akisema ni suala la kutamausha na ni ukandamizaji wa demokrasia.
They are targeted. And so as the council, we are calling upon especially the police, Inspector General Police, to ensure that journalists are protected in the line of duty.
Mecha amesema iwapo ukatili dhidi ya wanahabari hautakomeshwa, basi kuna hatari ya visa vya uongozi mbaya kuendelezwa bila ya umma kupata habari kutokana na tishio linalowakumba wanahabari.
There's that crisis between the media and the government. The government doesn't want media to disseminate information, very sensitive information about the operations and all that. And of course, because of political interest, for example, in terms of maybe protests and all that, the government can come in to defend itself.
We went to them because whenever there is a protest, we go to the officers for protection. But instead of protecting us, they have started attacking us. So we want justice to be served.
Mumbi Wambogo, Runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.